Mpira ulikuwa zamani bwana, cheki mifumo ilikuwa inaenda humu. Huyu alikuwa anatoka huku, anakuja huku. So poa hiyo.
Ah, Dobi mkongwe.
Malizia hapa fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 59. Wewe unatamba mimi, ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya.
Acha mkongwe.
Hiyo mwana mwamboni kwa naua hapa.
Ehe.
Naweka hapa.
Ehe.
Mtoto kiume mambo sijajui na ganda.
Chest in the building. Naona leo medali manini, mafilimbi manini.
Hivi ndio vitu vyangu.
Ah?
Kwenye bodi mimi niko natamba kipindi hiko.
Usiniambie mkongwe.
Enzi ya santuri hiyo.
Enzi Santuri.
Enzi ya santuri hiyo.
Kitambo soka. Yaani nikiambiwa bwana wewe mchezaji gani au mtu gani ambao kwenye boli unamkubali, naambia kuna mtu anaitwa Dobi Mkongwe. Kwa sababu kwanza umestaafu kwa heshima, medali nyingi. Ah.
Na vitu vidogo kutoka kama hivi mna sasa hizi.
Na mimi napenda kuitaga chambuzi la dunia.
Kama kawaida yangu baba.
Yaani wewe soka unalichambua kweli.
Mimi swala bodi mimi najua kulichambua na bodi nimejua kulipiga zaidi.
Kwa sababu umelipiga afu unalichambua.
Mimi bodi mpaka dakika ilikuwa linanidai mpaka sasa hivi halinidai tena.
Eh?
Linawadai vijana. Unaona vitu?
Acha hapo hapo sasa sijaelewa kwamba pepe chuma imeletwa kati au vipi yani?
Chuma hapo muda huo imeletwa kati hapo. No offside.
No offside.
So jua zangu na matembea na saa hii nikumbusha mbali kama kawaida yangu mwanaume.
Kabisa kabisa mkongwe.
Nilikuwa nikizima taa kabla hajazima mimi nishalala.
Eh? Mazoezi yako. Filimbi kama hivyo ile kocha anasema.
Hiyo sio poa, mzee wa kiule pass kama kawaida yangu na nilikuwa napiga humu.
Aki. Da? Eh.
Naweka.
Chest in the building, kill the pass ndo vitu vyako.
Namba yangu kama kawaida inside 10.
Inside 10.
Mgongoni huku ndio nilikuwa ninamaliza mimi hiyo naambia.
3-8 mkongwe.
Mimi wa moto. Mkongwe kipindi kwa nitasupa ugoko ngondo mgarike mkongoja mvure.
Eh.
Mswaki mbuku wala mwaka kwa mka mwaka.
Ndiyo mkongwe.
Mimi nakupa vitu vilivyokuwemo.
Eh.
Unanipata vizuri?
Nakupata mkongwe.
Nakupa dambala ili hapa. Kule hata siku nyingine ukikaa, yani usinisahau.
Ndiyo ndiyo. Eh. Mimi ndo ninachopenda kuja kwako, nipe dambala.
Unagusa kwa vitu vyangu. Nakupa dambala baba.
Ndiyo mkongwe.
Hizi kona ndio maana yake.
Hizi sijajua.
Hizi ndio maana yake.
Ah.
Hizi hapa ni mfumo watu walikuwa tunaweka. 9 na 10.
Ndiyo.
Inside 10 namba 9.
Ah, inside 10 namba 9.
Namba 9. Unanipata?
Nakupata mkongwe.
Nakupasa dambala.
Ehe.
Baina wanaume wawili.
Wanaume wawili.
Wanaume wawili.
Yaani timu ndo kama hizi hapa.
Timu ndio hizo hapo unavyoziona. Hao watoto wa mjini hao.
Ehe.
Kati ya watoto wa Magomeni na watoto wa Mabibo.
Ehe. Magomeni hapo, Magomeni unazungumzia nani hapo?
Na Mabibo. Magomeni ya Fence Ranger anazungumzia.
French Rangers.
Fence Ranger hao.
Ndio.
Hao hatari hao. Alafu ukizungumzia Mabibo huku nazungumzia timu moja hao watu wa sokoni hapo Mabibo.
Mhm. Babu United nilishikusikiaga nyuma.
United hao. Huku kuna mtu mmoja anaitwa Eli Mzozo, huku kuna mtu mmoja anaitwa Ali Mkongwe.
Ehe. Yaani hao ndio viongozi wa timu. Rangers wana mtu anaitwa Elimzozo au huko wana mtu anaitwa Ali Mkongwe.
Mijabali hiyo mibaba imekutana miwili.
Miili hiyo.
Mili hiyo. Hiyo ngoma ulizo unapigwa wapi?
Ehe.
Kinesi hiyo.
Kinesi hapa Ubungo.
Kinesi ya Ubungo wewe.
Kumbe uwanja wa kitambo.
Hakuna anayetoka, hakuna anayeingia.
Ehe. Mtiti ndani mtiti nje mtiti.
Mchezaji wako kama mfupi umuone. Hiyo watoto wametimia, hiyo watoto wa mjini hao. Wanatambiana.
Ndio.
Hiyo mimi nakudokezea kidogo tu.
Ah, mkongwe sio kunidokezea kidogo, nipe pambala hilo.
Nikupe tambala.
Nipe pambala, nipe dambala hilo.
Hiyo sasa nakupa watu wa Fence Ranger.
Ehe.
Unanipata vizuri?
Nakupata mkongwe.
Fence Ranger ambao namba moja kama kaida yao mwenye mtoto mmoja hivi anaitwa Noel Pompi.
Ehe. Ndio. Noeli Pompi.
Huyo Noel Pompi ambaye alikuwa anasafiri hatari.
Yaani mtu wa kupanda mabasi au manini?
Noel Pompi mtu wa kujam, Noel Pompi. Maana Pompi.
Ah, na pompi yani kwenye kujichukua.
Alikuwa anaenda hatari Noel Pompi.
Ah, neno yani pompi ni kitendo cha kile kipa kuchukua mali. Noeli Pompi.
Unapata vizuri?
Nakupata mkongwe.
Namba 2.
Ehe.
Namba 2 kisomo hiyo.
Eh.
Fence hao wametimia. Sijui anipata vizuri.
Fullback namba 2.
Fullback namba 2 hiyo. Huyo namba alikuwa pitu na kizembezembe.
Ah.
Namba 3 huku kwa mtu mmoja ndo Kulwa Kitembo.
Ehe. Kulwa Kitembo.
Huyo mwanaume ambaye alikuwa anapiga hapa namba gala.
Hiyo inatokea nambari 3 hiyo.
Namba 3 huyo.
Kulwa Kitembo.
Kulwa Kitembo.
Mwanamume anaika hapa.
Hapa namba gala mwanaume akiseti hapa.
Eh.
Mpira wa kona tu.
Friends ya moto wa Frencheja.
Fence ya moto hiyo.
Ndio.
Wanipata vizuri?
Nakupata Dobi mkongwe.
Hiyo 4 na 5.
Ehe.
Kuna mtu mmoja anaitwa Nesta.
Nesta.
Nesta ndo namba 4.
Ehe.
Unanipata vizuri?
Nakupata mkongwe.
Nakupa 4 na 5.
Ehe.
Hiyo kuna mtu mmoja anaitwa Atibu Kuduku.
Atibu Kuduku.
Atibu Kuduku.
Hiyo ndo sentafu.
Hiyo sentafu yao Atibu Kuduku. Ya fence hiyo mwanaume kaenda hewani.
Ndio.
Mwanaume ambaye alikuwa anachapa hatari.
Ah.
Hii sijui nyeme itakonga hizi.
Eh.
Yeye kitambo kashamaliza mkofi wa uso kakupa. Huamki muda huo.
Acha Dobi mkongwe.
Mimi nakupa vitu.
Atibu Kaduku.
Atibu Kaduku.
Unanipata vizuri?
Namba 4 umesema nani? Nesta.
Namba 4 kuna mtu anaitwa Nesta.
Nesta,
Namba 5 Atibu Kaduku.
Atibu Kaduku.
Bonge la jitu limeenda hewani.
Ndio.
Mwanaume sema alipata tabu sana huyo.
Kwa nani?
Kuna mtu yule sio kama Bibo hiyo. Nitakwambia baadaye ndio nakuja tena huko.
Basi hakuna shida mkongwe.
Nimetoka 4 na 5 hiyo.
Ndio mkongwe.
Umeelewa kwa makini? Mimi nakupa mtu.
Nakuelewa mkongwe.
Hiyo namba 6 kwa mtu mmoja anaitwa Sunday Frank.
Sande Frank.
Yaani hajulikani kama yuko hai, hajulikani yupo nchi gani, yani mwanaume kaenda hewani. Mwembamba ukimwona.
Sasa hajulikani kama amekufa, yani sielewa hapo.
Yaani hajulikani kama kafa au hajulikani kama yuko hai.
Alikamatwa wapi?
Nilisikia alienda China huko alikuwa.
Sande Frank.
Sunday Frank midfielder ilikuwa hiyo.
Usiniambie mkongwe.
Huyo alikuwa anasambaza upendo hapo kati unaambiwa. Hai, Sunday Frank huyo unaambiwa.
Na huyo naye alikuwa pigi zile pasi inaitwa skating minor zile.
Sasa ya moto hiyo. Apigi skirt mine huyo.
Huyo ana pasi zake. Ah.
Unanipata vizuri?
Nakupata mkongwe.
Unanipata?
Nakupata mkongwe.
Nakupa kwenye winga sasa.
Ya kushoto ya kulia.
Winga kulia hiyo.
Ndio.
Toto mmoja anaitwa Credo Mwaipopo mweupe.
Credo Mwaipopo.
Kama kiarubino fulani ukimuona hivi lakini ana shughuli hatari. Alikuwa Gayanga zamani huyo.
Credo Mwaipopo.
Credo Mwaipopo. Msafi mda utataki kuchafuka.
Ah? Huyo ndo pila WCB anaitwa, pila Wasafi.
Msafi. Mda anakuwa kwa vizabu. Yule baba ulikuwa umejaa mguuni.
Mpira.
Kama anaondokea huku anapitia huku.
Kama anaondokea huku, mwanamume anapitia huku.
Anapitia huku.
Credo Mwaipopo.
Credo Mwaipopo.
Ah, basi kwa jina tu, kwa sababu Credo Mwaipopo jina lake anaitumia kama popo. Hajulikani kama ni mamalia, yani kwamba ananyonyesha anazaa, au hajulikani kwamba mchana analala. Credo Mwaipopo, mimi nakupata mkongwe.
Pata vizuri siwe.
Nakupata mkongwe.
Unaning'aza?
Nakung'aza mkongwe.
Mimi nakupa vitu kwa kwamba ukikaa mwenyewe upate kwenda kuhadithia.
Ndo maana anakujaga kwako mkongwe, kwa sababu soka liko. Ukitaka raha ya soka njoo kwa mkongwe huku.
Unanipata vizuri?
Nakupata mkongwe.
Hapo nimekuja kwenye namba 7. Namba 7 nimemalizia nani?
Huyo Credo Mwaipopo.
Credo Mwaipopo. Nakuja kwenye namba 8.
Ndio.
Fence alikuwa na watu bwana wewe. Heri mzozo mwanaume katimia akaenda kumtafutia watoto wa mjini. Watoto wa moto. Hiyo mtu mmoja namba 8 wake anaitwa Shani Rashid.
Shiani Rashidi.
Mtoto mmoja hivi wa Kiarabu hivi unaambia alikuwa anazunguka hatari.
Ndio.
Hiyo sijui unasema kampa kampe tena. Hiyo mambo yenu ya sasa hivi. Yeye alikuwa akienda Masantula, akirudi ngoma apita.
Basi ukirudi ngoma akuita.
Akienda Acholile, akirudi ngoma achora.
Akirudi achora.
Mtoto wa Kiarabu na alikuwa analana kwenye mpira hapo kati Shani Rashid.
Hapo Shiani Rashidi.
Ana unyoro unaambiwa huu. Utambu fulani.
Utambu nywele kama tambuu.
Huyo mdoto unasikia Alif. Anaweza kuomba pasi kwa Kiarabu.
Ah, yani pasi anaombea Kiarabu alifu.
Alif. Watu wakampa Alif, watu wakampa B. Ngoma ikaja hii hapa.
Shiani nasikia sasa hivi uko nani tu, Shiani uko Sweden.
Yuko Sweden juzi nimeongea naye hapo unavyoniona. Namba yake na juzi nimetoka kuongea naye.
Kweli? Wewe naye mkongwe una watu wengi kule Sweden, una Mgaya, si una Shiani Rashidi, una Abasi wa kujisaidia, Abasi Kunya, kuna yule mwingine nani unamuita?
Ami na Abbas Kunya, Osama mtu mmoja Bagamoyo alikuwa anacheza maskani fresh zamani ya Kawe.
Osama. Mtoto wa huku kwa Usumba Bagamoyo huku Kerege, Maskani Fresh. Ah, mkongwe
Katia sana bala lake Osama. Huyo alikuwa anajua mpira kufuru mwindadi. Mimi nakupa watu. Hiyo namba 8 ya fence hiyo. Shean Rashid.
Shiani Rashidi saizi ndio uko Sweden huko. Kumbe uliongea naye juzi wewe?
Nimeongea naye juzi. Hiyo nakuja kupa namba 9 ya dunia haijawahi kutokea.
Ndio.
Mwanaume alikuwa juu anaenda, chini anaenda.
Chini anaenda.
Alikuwa anacheza wekundu wa Msimbazi, ndio hapa nimeiweka.
Alikuwa anachezea timu hii.
Ni timu hii hapa. Asmani Machupa. Fundi wa boli.
Huyo nasikia wachezaji, yani watu walikuwa wanamuita jina lolote anaitikia.
Ya chai.
Si ya nini? Yaani mradi tu kwenye chupa.
Ya bia. Asmani Machupa.
Asmani Machupa. Da.
Hiyo 9 alikuwa anamaliza yeye.
Nambari 9 hiyo.
Namba 9 hiyo. Unanipata vizuri?
Nakupata Dobi Mkongwe, fundi wa boli.
Hiyo nakuja kwenye namba 10 yao.
Ndio?
Sasa katimia hiyo mzozo unaambua mwambie kitu. Kipindiko mzozo sio sasa hivi, ili mzozo huyu ana mvi, mzozo ulikuwa mkono kunasia.
Ah, yani akikupa kitu.
Yeye na alimkongo huku nje, watu walikuwa zinaruka tu muda wote.
Yaani mechi kulikuwa kuna ndani na nje.
Ndani na nje.
Huku makocha hawaelewi, ndani ya kueleweki.
Alimkongwe mbabe, eli mzozo mbabe.
Naye mbabe.
Mimi nakupa watu wa mpira.
Si umeniambia watu wote walikuwa majanti.
Watu majaya ndio wameenda hewani tofauti na mimi. Mimi mkongo muda huo niko huku nimekaa Mabibo huku sabu huku.
Ah, wewe ulikasabu mabibo. Ah, kumbe ulikipigia nani mabibo sabu.
Mabibo nipigie.
Ah.
Mimi nakupa vitu vilivyokuwemo duniani. Yaani kwa kwamba mwenyewe ukae uenjoy.
Ndio.
Hiyo namba 10 ya France hiyo.
Ya Friends. Ndio.
Kuna mtu mmoja hivi anaitwa David Mwantobe.
David Mwantobe
Alikuwa anachezea Moro United.
alichezea Moro United.
Alikuwa United alikuwa na kina nani na nani huyu? Huyu Papa Bua Mlani.
Papa Bua Mlani alimfanya vibaya Shiani pamoja na mwenzie Matola kwenye mechi yao ya Jamhuri.
Matola.
Naikumbuka ile story ulinihadisia.
Mimi sina kupa vitu.
Alipoteza wote baada ya kunywa vitu vikali. Papa Bua Mlani ndio alikuwa na kina Mwantobe kwa Morogoro hiyo.
Ndio alikuwepo huku. Alikuwa kama sasa katoka Morogoro kwa mwanaume ndo kaja huku Samantebe kufanya shughuli yake.
Kaitwa mwanamume kapanda kenda kenda akaja kufanya shughuli.
Kaja kufanya shughuli yake. Namba 11. Tayari. Umesikia sasa kwa makini?
Ndio.
Yaani huyu David Mwantobe huyu ndo alikuja kurudisha goli.
Goli. Imekuwaje mpaka akashinda goli?
Sasa mtakupa baadaye.
Ah, ina noma, natulia. Eh?
Huyu David Mwantobe ndo alishinda goli.
David Mwantobe ndo alishinda goli.
Ndio.
Ilikuwaje mkongwe akashinda?
Nitakupa baadaye.
Basi natulia, mimi sikupingi.
Nitakupa baadaye.
Ndio.
Unaambiwaje Fence Ranger wana winga yao moja matata huyo. Huyo alikuwa apigi chenga, yaani hawezi kufanya kitu mpaka apige rais wa malingi duniani.
Ah, yani apige chenga mpaka apige malingi, rais wa malingi.
Apige malingi. Kuna mtu mmoja anaitwa Yusuf Mgwau.
Yusuf Mgwao. Ndio.
Hiyo winga haijai kutokea duniani.
Winga.
Yaani hiyo winga alikuwa akifanya vitu mpaka apige ringi. Na ile maana ringi.
Hapana.
Baskeli wenyewe wanaita.
Baskeli.
Anapiga ringi zile haraka haraka frame.
Yaani kwamba apigi chenga mpaka achape malingi.
Mpaka chape malingi.
Yeye ndo rais wa malingi.
Rais wa malingi.
Ai.
Hiyo fence katumia hiyo.
Fetsu wa
Fence wa moto, fence ya mbiliki. Mbona kikipenga hiki?
Kinesi hapo imejaa.
Kikipenga kidomo pepo alikuwa akifanya. Yeye hajui kama offside, muda wote anakuweka.
Ah, Mwaipopo alikuwa anakulima.
Ana muda wote unaambiwa humo.
Credo Mwaipopo.
Credo Mwaipopo.
Rangers ya moto hiyo mkongo.
Ya moto. Bado sijakupa mabibo.
Ndio nataka nisubirie na kikosi cha Mabibo nacho hicho.
Sijakupa mabibo.
Mabibo hujanipa, Mabibo United.
Mabibo United.
Kinesi ya moto hapo
Kinesi ya moto. Hiyo sana kudokezea upande wa pili.
wa Mabibo United.
Mabibo United. Basi nimekuja kwenye Fence Ranger.
Hapo tumaliza Friends.
Nakuja Mabibo.
Ndio.
Hiyo naambua namba 1 kwa mtu mmoja anaitwa Shabani Kado.
Shabani Kado.
Kado Kado kweli mwanaume.
Huyu ambaye Shabani Kado ndugu yake walikuwa nani hawa? Nani Kado walikuwa wanachezea ni?
Kado Kado hao unaona kina Kado.
Ukoo wa Kado wote watu wa kuchukua.
Shabani Kado.
Ndio.
Huyo ndo namba 1 yao. Mabibo hiyo. Mwanaume unaambia alikuwa anasafiri hatari.
Ndio.
Hiyo unaambia Kado Kado kweli. Unanipata vizuri?
Nakupata mkongo.
Nakuja kwenye namba 2 huku. Mabibo hao.
United.
Na mtu fullback yao moja imetulia hatari.
Ndio.
Anaitwa Shabani Mkongwe.
Shabani Mkongwe.
Shabani Mkongwe kakake ndo huyo Ali Mkongwe.
Ali Mkongwe.
Au si ndugu? Mwanaume ambaye alikuwa anaenda anarudi apitiki, beki mbishi.
Oh. Hiyo nambari 2 inapanda inashuka.
Inashuka.
Inapanda inashuka. Kama ina mashetani mkongwe.
Unanipata vizuri?
Nakupata mkongwe.
Namba 3. Haitabiriki hiyo, namba zote inacheza hiyo.
Ah?
Hiyo namba 3. Gideon Brown anaitwa huyo. Rasta mmoja hivi.
Gideon Blani. Ndio.
Huyo akachafukwa na nyongo. Unanipata vizuri?
Nakupata, uliniambia kwamba anacheza namba zote. Anacheza namba zote.
Gideon Brown huyo mtu alikuwa mama juu anaenda, chini anaenda.
Gideon Blani. Chini anaenda.
Timu kama babake yo Mabibo ukija kuiona.
Kumbe tu kachukuliwa bwana njoo uzime.
Ndio utu uzime.
Ali Mkongwe kamwambia bwana njoo nizike leo.
Mimi nakupa watu.
Ndio.
Alimkongwe akanifuatia mtu mmoja namba 4. Ukimuona ni mzuri, msafi. Anaitwa Ali Mbagala, sio Ali Mtongani. Ali Mbagala. Beki mmoja mfupi hivi, kibaba kimoja kimetulia kinafanya shughuli yake.
Umesema mweupe?
Mweupe ukimuona unaweza kusema demu, unaweza kusema huyu nampita sasa hivi. Kumbe ana laana za dunia. Anaitwa Ali Mbagala.
Kwa Ali Mbagala kaenda Ali Mkongwe kaenda kumchukua Ali Mbagala.
Sio Ali Mbagala. Hiyo namba 4 hiyo. Mwanaume alikuwa mfupi, unaambua anaenda hatari. Sijui alipata vizuri.
Na kupata
Wakina machupa kila wanataka kupita mwanaume kawaweka huko. Beki kutoka Mbagala. Anatokea za KM huyo.
za KM
Mbagala za KM. Huyu anaitwa Ali Mbagala.
Ali Mbagala.
Huyu Ali Mbagala mwanaume alikuwa anafanya kazi Mbagala kwenye ATN, kiwanda cha ATN.
Kiwanda cha KTN ke.
Alikuwa anakuwekea, anachukua akachukua mabala akaweka hivi.
Ya nguo.
Kwa hiyo kukuchukua kukuweka huko ni kawaida. Ali Mbagala anaitwa huyo.
Ali Mbagala.
Mabibo ametimia nao. Sisi nimetoka kwenye namba 4, namba 5.
Ndio.
Namba 5 kuna mtu mmoja anaitwa Hussein Mataka Mauji. Unanipata vizuri?
Na kupata mkongwe.
Mtu mzima huyo ndo alikula usinga hapa.
Wenyewe unaita nini? Beige.
Beige alikula hapa mwanaume.
Yeye ndo ana Mauji.
Hussein Mataka Mauji.
Yeye ndo anaongoza squad ndani humo.
Nyuma hapo naambiwa.
Anaongoza timu nzima captain.
Yani ndo captain wanaitwa wazungu. Umeelewa?
Ndio.
Ukuta wa Berlin.
Berlin Conference.
Alikuwa piti mtu naambiwa anamwambia Ali Mkongwe, anamwambia nani huyu Shabani Mkongwe? Kaba Ali Mbagala, Kaba.
Kaba.
Mimi namaliza mwenyewe. Hawa leo hawapiti.
Huyu Machupa na mwenzie nani na nani huyu? Na huyu nani wanamuita huyu?
Machupa alikuwa nani huyo?
Huyu Credo Mwaipopo hawezi kupita.
Wewe
Shughuli ndio nimaliza mwenyewe mapema. Mimi nakupa watu waliokutimia kwenye mpira.
nakusikiliza mkongwe.
Umepata vizuri eh?
Nakupata kaka.
Nakuja kwenye namba 6.
Ndio.
Namba 6 mtu mmoja anaitwa SK.
SK.
Mambo ametimia Mabibo.
Nasikia machafuko huyo.
Huyo SK unaambua katikati alikuwa anakichafua kweli. Mwanaume akitoka unaambua jasho anaweza akajaza ndoo mbili zile.
Huyo machafuko SK.
Jezi ukikamwe. Anafanya shughuli yake machafuko SK. Huyo kiungo wa mpira huyo. Mwanaume unaambua alikuwa akifanya hivi tu muda wote. Yeye wa moto tu. Muda wote anakuwa anautaka uwanjani.
Ah.
Sio vizazi vya sasa hivi namba 6 anakwambia namba 8 mbona ukabi? Unaita mpira huo. Mabibo na fence ulikuwa kuna upinzani. Bato kweli, haijawahi kuisha bato lao.
Ah. Kumbe hii haijai kuisha hii Ina maana mechi ziliendelea zina.
Haijawahi kuisha bato lao. Na haijawahi kuelewana hata siku moja. Mechi bado mbona kunimalizia utamu?
Basi natulia mkongwe.
Nitaacha. Nitaacha.
Natulia mkongwe.
Nitaondoka.
Hayo matambara mimi nataka mkongwe. Nataka madambara yote.
Namba 8 ya Mabibo.
Ndio. Ndio.
Wametimia baba.
Ndio.
Kama kawaida Mabibo. Wanawinga hao mmoja aitwa Patrick Mangunguli.
Patrick Mangunguli.
Huyu alikuwa fundi hatari. Ngoma namba alikuwa anazipiga hapa.
Kama kawaida.
Out pass.
Outer pass.
Kama baba Patrick Mangunguli.
Patrick Mangunguli.
Wanipata vizuri?
Nakupata mkongwe.
Nakuja kwenye namba 8.
Ndio.
Kiungo wa mpira naye wa dunia naye.
Ndio.
Anaitwa Ali Tigana.
Ali Tigana.
Marehemu sasa hivi.
Rest in peace Tigana.
Ali Tigana alikuwa anaujua hatari. Bado amekutana watu huku kuna watu fifi, huku Mabibo kuna watu.
Kuona kuniambia kwa mfano hizi timu ndo zingekuwa sasa hivi sio kwenye mambo ya ndondokapo hapo Kinesi kulikuwa moto unawaka.
Wewe wale wanaume hatari. Mpira ulikopo zamani, ndio maana nakwambia.
Na kusikiliza mkongwe. Na kupata kaka.
Unanipata vizuri? Nakupa namba 9. Mwenye fujo zake mjini, mwenye balaa lake duniani, alijawahi kutokea.
Ndio. Ndio. Ndio.
Striker rukopo mfupi, striker mweusi, striker anaondoka na kijiji, striker mwenye bodi yake, sio bodi ya mipira. Hajawahi kutokea.
Nani tena huyo?
Amesoma Tegeta High School.
Tegeta kabla haijafungiwa ile shule.
Wanamuita Mdudu Kiwi.
Mdudu Kiwi bado sijampata.
Mdudu Kiwi. Bwana Pepsi wanamuita.
Bado sijamjua.
Watoto wa mjini ndio wanamuita jina hilo. Wewe huwezi kumjua huyo.
Bado sija. Acha mkongwe.
Huyo mtu alikuwa analana duniani. Mdota ananywa kipara mwanaume katitia huyu hapa.
Kwani ana jina la kimichezo?
Jina la kimichezo. Si ndio hivyo namuita Stoka Force. Mdudu Kiwi. Yaani mdudu kiwi, mdudu mweusi wa kwenye kiwi ndio anakaa yeye.
Anavyojikunja kwenye kupiga.
Mwanaume alikuwa anasumbua. Mwanaume alikuwa anaondoka na saka kama hii hapa. Anacheza na saka ifungie hapa kwenye fundo.
Huyo nani? Mbona unampamba sana huyo mkongwe?
Huyo muda wa kufunga marefa alikuwa hapigi filimbi yule. Hafanyi. Unajua muda wote goli mwanaume kamata. Jezi anafunga burungutu.
Nani nani?
Ushamjua?
Hapana mkongwe.
Chini huko anakosa huko kavaa mtoto wa kiume. Muda wote anawaka yeye. Hiyo wa moto.
Sijamjua huyo.
Sio force ya zamani hiyo.
Ndio.
Saidi Sinde.
Ah, kumbe kaka Saidi Sinde Trekafosi wa zamani.
Sio force ya zamani.
Wewe kumbe ndiye alipiga nani huyo? Mimi sijui, ndo kwanza unaniambia mkongwe.
Hiyo mimi niko Mabibo nashonga na kuja kuangalia mziki ule mwanaume anaufanya.
Saidi Sinde.
Saidi Sinde.
Muda wote unanizungusha mkongwe, kumbe unamzungumzia kaka Sinde rafiki yangu.
Shule alikuwa anaifanya Sinde, yule Nesta na yule nani anamuita huyu Kaduku.
Kaduku. Nesta na Kaduku.
Shule alikuwa anaiona. Yule anauliza huyu baba mfupi, juu anaendaje? Kuna mtu anayemrusha.
Yule si mtoto wa Morogoro kama anajua kama yuko milimani.
Mbishi. Saidi Sinde huyo.
Yaani yule mtoto wa mjini Usalamuni, lakini anajua kama milimani kule kwa anaona kama ile
Kaelekea kule. Kaidi sana mwanaume unaambiwa. Mdoto alikuwa anaondoka na kijiji. Alikuwa anamchukua Nesta anamweka nyuma huko.
tisa.
Nishike, nishike, kwa nipe mzuka nishike. Anamfanya hivi Nesta. Anakuja yule Kaduku anafanya hivi na bado mwanaume anapita.
Ana na yule si bodi yake, wewe mtu mmoja kama ana bodi fulani afu alikuwa mtu wa mawe.
Mtu wa mawe alikuwa Saidi Sinde, sio force ya zamani.
Kwa hiyo da kweli kaka.
Kapitia mpaka Simba.
Kumbe kapita hapa.
Huyu anacheza anatoka anacheza Simba. Anatoka yeye ndo anamchukua huyu nani Selentuma sijui Selentuma ana virasta kama Insiuka ndo anaondoka yeye.
Selen kuma si sele.
Anatoka mwanaume alikuja alitoka kufanya shughuli Zanzibar.
Ndio.
Alitoka kufanya shughuli ya Yanga kati ya Modern United na Yanga. Hiyo scoop nitakupa siku nyingine.
Kwenye kombe la Mapinduzi.
Nitakupa siku nyingine hiyo.
Simesikia kwenye kombe la Mapinduzi ule.
Hiyo nitakupa siku nyingine, sijifanye nini.
La kweli.
Simalizie vitabu. Wanipata vizuri?
Nakupata mkongwe.
Hiyo namba 10.
Go.
Hiyo namba 10 hiyo.
Steven Nyenge.
Ndio.
Huyo hatari na alikuwa huyo.
Mtu mzima huyo.
Mtu mzima huyo, mkongwe mmoja hivi kaenda hewani naye.
Ndio.
Alikuwa anasambaza upendo kufuru. Hiyo ngoma alikuwa ukimpa hapo, maana anaitaka tena, maana anaitaka tena, unampa.
Ndio, ndio. Anasema maana.
Nanipata vizuri?
Nakupata mkongwe.
Hiyo nakuja kupa namba 11 hiyo. Ya Mabibo.
Ndio.
Winga yao matata hiyo.
Ndio.
Anaitwa Vincent Rasta.
Mastermind huyo.
Huyo ndo anakuja kushinda goli.
Movie ilikuwaje mpaka anakuja kushinda mkongwe?
Movie ilikuwaje? Hiyo movie ilikuwa Said Sinde kama kawaida mwanaume. Hiyo mechi mimi niko sabu hiyo.
Kumbe uko kwenye mabenchi hapo.
Niko benchi hiyo muda huo.
Ndio.
Sinde mwanaume ndio akawachukua wawili.
Nani nani? Kamchukua nani?
Nesta na mwenze Kaduku.
Ndio.
Sinde anakuja. Basi ya kwanza unaambua hii hapa kapangusa. Wamelalia huko.
Ndio.
Nesta kapita.
Ndio.
Kaja sijui Kaduku kaja hii huku kaiweka.
Hii huku. Ndio.
Anafika mbele Sinde anakuja kutana kipa.
Anakutana nani? Noeli Pompi.
Noli Pompi. Sinde basi ndo ninavyopiga hivi.
Achie mche.
Pompi unaambiwa kaipalaza. Kwenye kuipalaza mbona kwenye mwamba juu huku.
Ndio.
Sijui wanipata vizuri.
Nakupata mkono.
Mwanaume rasta ndo anakuja kumaliza shughuli.
Ndio.
Basi unaambiwa mali imepigwa mbona ndio imegonga mwamba, inambamba kwenye chaki unaambiwa.
Ndio.
Katika kwambamba kwenye chaki. David Mwantobe.
Ndio.
Refa kaona huku, lakini kama kufanya kusudi.
Ndio.
Mwantobe akaikomba ile kwenye kairudisha kwa ndani.
Yaani kairudisha
Basi alikoipiga kaenda kupiga kwa mwanaume Sheani.
kupiga aliachia close.
Kama sio crossing, out pass wanaita.
Out pass.
Out pass.
Ndio.
Out pass ndio maana yake. Yaani alipiga hivi.
Hapana.
Basi kama ndo kama mwanaume Sheani.
Shani Rashidi.
Sio poa hiyo mwanaume.
Ndio.
Hiyo moja moja. Dakika 89. Hiyo njaa inaongoza Shibe hajapata kitu. Fence wanakuja kurudisha goli, hawaamini uwanja mzima. Unanipata vizuri? Huku muda huo nje zilikuwa zinapigwa tu muda wote.
Nakupata mkongwe. Noma sana.
Umening'aza hapo?
Nakungaza, nakungaza.
Hiyo ilikuwa bonge la bato, halijai kutokea duniani. Mechi haikuisha. Nafikiri mechi imeisha hiyo? Hiyo mechi haikuisha. Mechi haikuisha. Unanipata vizuri? Hiyo mechi haikuisha.
Nakupata mkongwe.
Hiyo yani wakati huo Makata Mauji huyu unayemwona wewe, huyo ndo alikuwa kapteni
Kwenye ya mechi ya nani ya Mabibo, si ndio?
ya Mabibo huyo. Kapteni alikuwa huyo mtu. Mkubwa huyo.
Ndio.
Huyo ndo alikuwa Pomoro United huko.
Yaani huku kapteni na kule kapteni.
Na kule alikuwa kapteni vile vile. Unanipata vizuri? Yaani uongozi kaanza kupata Morogoro na huko kwenye ndondo akaja kupata.
Nakupata mkongwe. Na huku nako kaja kupewa.
Unaambiweje? Hapo ilikuwa sio poa. Wachezaji wa timu zote mbili. Wote walikuwa timu ya Moro United. Patrick Mangunguli, Shabani Kado, nani huyu anamuita huyu Gideon Brown. Wote hao.
Hao walikuwa wa nani? Wanachezea nani lakini wao walikuwa wachezaji wa Moro United.
Wachezaji wa Moro United, lakini Mabibo amekuja kuchezea vile vile.
Ndio.
Mabibo na Moro sio mbali, si hapo tu. Nauli asira. Unanipata vizuri? Hiyo Shabani Mkongo unaambua muda huo yuko hivi tu.
Nakupata mkongwe.
Ali Mkongo kwa mtu huko haelewi. Upande wa fence sasa hapo. Hapo kwa kuna utata hapo.
Ndio.
Kulikuwa kuna Noeli Pompi na Huseni.
Mgwao. Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Kapteni huyu nani unamuita huyu?
Mataka Mauji.
Akawa anasemaje? Mimi ruksa yao sina.
Kwa hiyo
Swalitoroka kambini, ukawa mzozo hapo bado.
yani kwa sababu wamkuta kwenye mbungi walikuwa timu pinzani, kwa kapteni anambia mimi sielewi ruhusa yenu. Kwa tukutane kambini.
Tukutane Morogoro. Hapo ana discuss warudi na Fuso, warudi na nini Islamu zile gari za zamani au Udi.
Huu udi lenye dege kubwa.
Wenye ndege kubwa. Pata vizuri eh? Hiyo ilikuwa mbungi.
Nakupata mkono.
Wanaulizwa wale mmetokaje tokaje kuja huku mjini? Hiyo unaambiwa mbungi hiyo. Hiyo mbungi haijaisha. Hiyo kipindi hiko Moro United kocha kwa mtu mmoja kutoka Kibadeni.
Kibadeni.
Haelewi na huyo mzee. Anajua wachezaji wake wako Moro, kumbe wachezaji wake wapo Dar.
Wako Dar es Salaam, uwanja wa nani ule mtoto nani wa Kinondoni huo.
Nini?
Kinesi, uwanja mtoto wa Kinondoni.
Kinesi hiyo. Mimi nakupa vitu.
Ndio.
Yaani kwa kwamba siku nyingine leo ukiondoka hivi unikumbuke.
Ndio mbona.
Hii ngoma haikuisha.
Ina maana mechi haikuisha kati ya Mabibo United pamoja na
Na fence. Hii haijaisha. Hii ngoma ilienda 1-1.
ugomvi ulikuwa mkubwa kwa sababu unajua umeanzia nje huku. Huku alikuwa ile mzozo haelewi, ali mkongo ndani ndo kabisa.
Ali Mkongo haelewi. Shabani Mkongo anaambia kaka yake, wewe cheza au sisi tunamalizana naye.
Yaani kwamba Ali anamwambia
Unanipata? Kigi Makasi muda huo yupo nje anamwangalia Said Sinde anafanya shughuli yake.
wewe naye uko kwenye benchi hapo.
Mimi nipo kwenye benchi muda huo, mguu ulikuwa unauma kidogo goti. Mimi tatizo goti mpaka leo bado ninayo.
Da.
Bwana mkongwe, mimi nikuache. Kesho nakuja nimalizie tambala kwa sababu unaambia mechi haikuisha hii.
Poa. Hii ngoma haijaisha, ngoma hii mbichi unavyoona.
Dobi mkongwe.
Malizia fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 99 unatamba mimi, ukinipa mbaya nakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya. Mbona umenikuwa na ua hapa unaambiwa.
Acha. Chest in the building.
Mgongoni kuna ngapi?
38.
Kama kawaida yangu, na namba ninayocheza.
Inside 10.
Hiyo ndo namba yangu pendwa ninayoipenda duniani.
Hizi ulipata wapi medali ulipata wapi mkongwe hizi?
Hizi medali nimepata mbali. Hizi medali nishapiga sana ndondo matipwili huko kote nishamaliza mimi.
Da.
Hii kipindi hiko mimi ninapiga hii. Hii ni mtu mmoja anaitwa Omar Chobo.
Omar Chobo.
Kudra Omar wenyewe wanamuita Chobo, mtu mbaya. Hii ndo tulipewa mimi naye hizi hapa.
Ambaye yuko Kudra Omari yuko nani umesema?
Kudra Omar Chobo. Yupo Tegeta tukapanga umri ule.
Yuko Tegeta.
Nipo.
Haina noma mkongwe.
Karibu babangu.
Pamoja
Akukuchi kumekucha dunia boga samaka fundishi kuogelea heri ya jana kuliko ya leo.
baba, kesho na wai hilo mbungi liendelee.
Wai mapema tu. Nimedondokea huku, huku mimi ndo ni bahati mbaya tu.
Hakuna shida mkongwe.
Kunguru kwa binadamu sio kusema na shababu potofu wa nidhamu.
Hii mara mwisho hii. Hii vipi mkongwe?
Hii ngoma ilinipa mtu mmoja. Shani ndo aliniachia. Shani Rashid aliniachia nimalizie malizie kidogo.
Shani Rashid. Ndio maana kwa hiyo umekaa kama kumbukumbu.
Kama kumbukumbu hapo ikiwa juu hivi na enjoy mwenyewe.
Hatari sana. Hichi ninaweza nikakipata hapa maduka yetu.
Hii na hawezi kupata. Hiki huwezi kupata. Hii imetoka Ulaya baba, kimepanda ndege.
Haina noma mkongwe.
Karibu ndugu yangu.
Pamoja kesho mkongwe.
Poa poa.